Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan leo anatarajiwa kuwaongoza wanachama wa chama hicho katika maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwake. Lakini katika habari za michezo tunaelezwa kuwa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara yatarajia kuendelea leo kwa Yanga kuikaribisha Ken Gold na Tabora United kuwa mwenyeji wa timu ya Namungo kutoka Lindi. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tunapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Jina langu ni Dorcas Ramos na tunaianza taarifa yetu ya habari. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan leo anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika sherehe za maadhimisho ya miaka 48 tangu kuzaliwa kwa chama hicho. Katika sherehe hizo zitakazofanyika kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, CCM itatumia pia fursa hiyo kuwatambulisha wagombea wa chama hicho waliopitishwa na mkutano mkuu maalum wa hivi karibuni kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Mheshimiwa Dr. Samia ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepitishwa kutetea kiti hicho akiwa na mgombea mwenza aliyepitishwa ambaye ni Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi, na kwa upande wa urais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi pia atatetea kiti hicho. Na wakati huo huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameielezea tuzo ya Global Goalkeeper Award aliyotunukiwa jana kuwa ina maana kubwa kwa Watanzania wote na hasa watumishi wa afya kwa kuwezesha kupunguza vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua. Akizungumza na wanahabari mara baada ya kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa Dodoma akitokea jijini Dar es Salaam kupokea tuzo hiyo ya hadhi ya juu kimataifa, Mheshimiwa Rais Samia amesema Tanzania imefanya kazi kubwa ya kuboresha miundombinu ya sekta ya afya kwa kujenga na kuboresha afya ya msingi ili kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Uwekezaji kwenye kujenga majengo, uwekezaji kwenye kununua vifaa vya tiba, uwekezaji kwenye kusomesha madaktari na wafanyakazi wengine, kuajiri wafanyakazi wa afya ya msingi. Tumeweza kupunguza vifo vile vya kina mama na watoto. Kwa kina mama tumetoka 556 mpaka 104. Lakini lengo tuliloagizwa na malengo ya dunia inapofika 2030 tuwe na vifo 70 tu. Sasa tuko 104. Kwa hakika ikifika 2030 tutafikia lengo au tutapita kidogo, sababu jitihada inaendelea. Lakini kwa watoto pia chini ya miaka 5 tumepunguza kwa kiasi kikubwa. Lakini tuna kazi kubwa ya kufanya kwenye watoto wanaozaliwa. Na watoto wanaozaliwa tulikuwa tunawapoteza kwa mambo kadhaa. Wakati mwingine kina mama wanatumia dawa za kienyeji, wakati mwingine wanachelewa kufika hospitali, lakini hata sisi hatukuwa na vifaa vya kuokoa maisha yao. Sasa hivi tumevinunua kwa kiasi kikubwa, na wenyewe tutaweza kupungua. Kwa hiyo tunzo hii si ya rais. Rais ni mpokeaji tu, lakini ni ya wahudumu wa afya, kuanzia madaktari, maspecialist, wauguzi, hawa wakunga na wote wanaotoa huduma, mpaka wafanyakazi wale wa community health workers. Hii ndio tunzo yao.
Wakati Chama cha Mapinduzi CCM kikielekea kuadhimisha miaka 48 ya uhai wake tangu kuanzishwa kwake, wananchi katika kitongoji cha Udumula, kijiji cha Lyamgungwe katika halmashauri ya wilaya ya Iringa wamekipongeza chama hicho kwa kuisimamia vyema serikali ambayo imefanikisha ujenzi wa barabara ya Wenda Mgama yenye kilomita 19 ambao wamesema inakwenda kuleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi kwenye maeneo yao. Mradi huo wa kimkakati unajengwa kwa kiwango cha lami kwa gharama ya shilingi bilioni 29.7 chini ya mradi wa RISE unaodhaminiwa na mkopo nafuu kutoka Benki ya Dunia. Mwanahabari wetu Clement Sanga ana taarifa zaidi.
Nyuma yangu unaona pilikapilika zikiendelea hapa. Hii yote ni katika kuhakikisha mradi huu wa barabara ya kimkakati ijulikanayo kama Wenda Mgama unakamilika kwa ukamilifu wake.
Hizi sasa ndio ukisikia fujo zisizoumiza zinazofanywa na serikali ya CCM katika kuleta maendeleo.
Sisi wanawake hata biashara tutafanya vizuri kwa sababu ya hili barabara. Tunamshukuru sana Mama Samia Kwa kufanya huu mpango mpaka sisi tukapata hili barabara, maana ni miaka mingi kweli hatujawahi pata barabara. Sisi tumepata shida, watoto wetu wanapata shida kwenda mashuleni huko, mpaka daraja lile maji yanajaa kipindi cha mvua, wanashindwa kuvuka, mpaka inabidi waje wavushwe tu. Kwa kweli tunashukuru sana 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 Mama Samia kwa uwezo huu, tunamshukuru vibaya mno. Kutoka kwa mkuu wetu Rais Samia katutengenezea barabara imenyoka na imependeza na tunafurahia, tupo vizuri, tutafanya biashara kwa sababu tulikuwa hatuna ugeni wowote ule. Sasa hivi tunaona kuna ugeni, tukipika bajia tunauza kwa wageni, unapata kahera. Tunamshukuru mwenzetu Samia, rais wetu huyu, sisi tunashukuru sana sana tu.
Wanafunzi nao wameeleza faida rukuki wanazozipata kupitia barabara hiyo, huku wakikiri hapo awali walifikia mpaka hatua ya kukosa masomo kwa sababu ya ubovu wa barabara.
Zamani tulikuwa tuna, yani daraja lilikuwa bovu, tunashinda kwenda shule, mvua ikinyesha maji yanajaa, hivyo tulikuwa tunashinda kwenda shule, tunakosa masomo.
Ni kwa kiasi gani serikali ya awamu ya sita imewekeza kuboresha miundombinu ya barabara? Sikia hii.
Katika mwaka wa fedha huu TARURA katika wilaya ya Iringa ina jumla ya shilingi bilioni 8.4 ambazo zinaenda kujenga barabara za aina mbalimbali, kwa maana kufungua baadhi ya barabara karibuni kilomita 15, lakini pia tutaenda kujenga lami zaidi ya kilomita 10, lakini tunatarajia pia kuwa na barabara za changarawe zaidi ya kilomita 70.
Mama Samia oye! TARURA oye!
Ukongwe wa chama hiki unatafsirika vizuri kwa vitendo na kazi kuliko maneno matupu. Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo imewasimika mabalozi wa nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kusimamia zoezi la kurasimisha biashara ili kuhakikisha kila mmoja anasajiliwa na kupatiwa TIN namba na analipa kodi kwa hiari kwa lengo la kuimarisha usawa katika kulipa kodi.
Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Yusuf Juma Mwenda amesema watasaidia kwa kuhakikisha kuna kuwepo na usawa katika kulipa kodi kwa hiari kwa kuwezesha watu wanaofanya biashara Kariakoo kusajiliwa na kulipa kodi inayostahili, hali ambayo itaweka ushindani ulio sawa sokoni.
Ukiwa na utulivu Kariakoo, mtakuwa na amani, mtafikiria kushindana kufanya biashara. Nataka niwaahidi, ndio maana nimekuja na wasaidizi wangu wote. Changamoto zenu ni kubwa, ni mbili. Changamoto ya kwanza ni changamoto za kisera. Mnazungumza VAT rate, mnazungumza pale custom, sheria zibadilishwe. Hizo ni changamoto za kisera. Na tumshukuru Mheshimiwa Rais, ameunda timu ya kutathmini mfumo mzuri wa kodi. Nataka niwaahidi sisi TRA tunashirikiana nayo kuhakikisha yale maoni mnayoyatoa yanakwenda kufanyiwa kazi kwa maslahi mapana ya Kariakoo na nchi nzima.
Kamishna Mkuu Mwenda pia akawatembelea wafanyabiashara ndogondogo maarufu kama machinga ndani ya eneo la Kariakoo akiwa ameambatana na mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo Severin Mushi na kiongozi wa wamachinga Steven Lusinde.
Ni kushukuru na kupongeza mwenyekiti na timu yake. Tumekaa vikao na ndugu zetu wafanyabiashara ndogo ndogo machinga ya kuona namna gani tunaifanya Kariakoo soko rafiki la kibiashara ili wafanyabiashara hawa waweze kupata faida. Kwenye faida ya wafanyabiashara ndipo wanaweza kutulipa kodi yetu. Ameisema mwenyekiti, lakini na wao wataisema. Changamoto ya njia, changamoto ya kufanya biashara katikati ya barabara, changamoto ya malori.
Kubwa, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais sisi kwetu ametuondolea ile tafrani ya kugombana na ndugu zetu ambao sisi tunawapenda sana, kwa sababu sisi wafanyabiashara ndio tunaowategemea.
Lakini tumekuwa na mgongano wa hapa na pale juu ya namna gani tunafanya biashara zetu hapa Kariakoo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kutoka Dar es Salaam, Salma Shabani, Channel 10.
Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia masuala ya sera, bunge na uratibu, Dr. Jim Yonazi amewakumbusha watumishi wa ofisi ya Waziri Mkuu kuendelea kutekeleza majukumu yao kwa ushirikiano, upendo, furaha na amani ili kuyafikia malengo ya ofisi hiyo.
Dr. Yonazi ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na watumishi ofisini kwake wakati wa mkutano uliofanyika katika ukumbi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi iliyopo Njedengwa jijini Dodoma, akisisitiza kuwa ipo haja ya kila mtumishi kujifanyia tathmini katika utendaji wake wa kazi kwa kuzingatia miongozo na kanuni za utumishi wa umma ili kufikia malengo yaliyokusudiwa kwa ufanisi.
Inawezekana kwamba kuna watu ambao wako nyuma yako wanakuangalia na kujifunza kutoka kwako. Basi wafundishe kilicho chema katika utendaji wako, lakini vile vile katika kuwatendea wale walioko chini yako ilivyo vema zaidi, kama ambavyo wewe ungependa kutendewa na wale ambao wako juu yako. Kuna siku utakuwa mkuu wa idara. Fikiria kwamba unavyotaka kutendewa ndivyo unavyowatendea wengine. Kama sivyo, bado kuna nafasi ya kubadilika, na hasa baada ya mafunzo ya leo, huenda tukabadilika zaidi.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa ofisi hiyo Dr. James Kilabuko, katika neno lake la utangulizi amewaasa watumishi wa ofisi ya waziri mkuu kuendelea kufanya kazi kwa bidii na weledi na kuzingatia sheria za utumishi wa umma, huku akiwasihi kuimarisha umoja na mshikamano ili kuiletea serikali maendeleo yake.
Watumishi, lakini naomba nitumie nafasi hii kuwasihi watumishi wenzangu kwa kuzingatia ile magnitude ya majukumu ambayo tunatekeleza, basi kutekeleza majukumu yetu hayo kwa bidii, nidhamu, umakini, weledi na kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma.
Hebu angalia, alafu jitathmini, tuvae vizuri kwa heshima, tufanye kazi kwa vizuri, tuwe na nidhamu, tuheshimu viongozi wetu, tuheshimiane wenyewe kwa wenyewe. Hata kama mnasikia katibu mkuu kwamba ni mpole, lakini tusijisahau ukataka aanzishe taratibu za kwanza kuwasimama kama mwalimu mkuu kwenye kusimamia mahudhurio. Wenyewe tunajua mahudhurio, muda wa kazi ni saa 1:30, saa 2.
Juma Mohamedi, Channel 10.
Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kimekutana na maafisa watendaji wa makampuni kutoka nchini Angola wenye lengo la kuja kuangalia fursa za uwekezaji zilizopo hapa nchini, wakati ambapo nchi hiyo ikiwa imesajili mradi mmoja kwenye sekta ya utalii, hatua ambayo imetajwa kuwa itaongeza ushawishi kwa nchi hiyo kuja kuwekeza zaidi hapa Tanzania. Akieleza malengo ya TIC mara baada ya kuzungumza na wawekezaji hao, meneja uhamasishaji uwekezaji wa ndani wa TIC Felix John amesema ni kuongeza wawekezaji kutoka maeneo mbalimbali duniani, huku akitoa takwimu za uwekezaji mwaka jana kwamba TIC ilisajili miradi 901 yenye thamani ya dola bilioni 901, kati yake Angola imesajili mradi mmoja. Amebainisha kwamba kufuatia mazingira mazuri ya uwekezaji yaliyowekwa na serikali, ni wakati mzuri kwa TIC kuwavutia wawekezaji kutoka Angola ambao wameonyesha nia ya kuwekeza kwenye sekta ya kilimo, viwanda kwa kuongeza thamani, ujenzi pamoja na sekta ya utalii.
Kupitia sheria mpya ya uwekezaji, sheria namba 10 ya mwaka 2022, taratibu zimerahisishwa, lakini hata mfumo wa usajili wa miradi ya uwekezaji umerahisishwa kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba mwekezaji kutoka popote alipo ana uwezo wa kuufikia na akaweza kukamilisha usajili.
We are here prepared to work with a lot of Tanzanian companies in order to foster our economic growth. And I heard that there's one company from Angola that is investing here, and it's a very small impact on it. So we are here to create a bigger impact. We have several companies in different areas. We have health, we have infrastructure, construction.
Naam.
Shirika la Foundation for Civil Society FCS limeingia makubaliano ya ubia na shirika la viwanda vidogo vidogo SIDO yenye lengo la kufanya kazi pamoja ili kuwawezesha vijana, wanawake na wenye ulemavu zaidi ya 100 kupata mafunzo ya kuwainua kiuchumi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam wakati wa kusaini makubaliano hayo, mkurugenzi mtendaji wa FCS Justin Rutenge amesema makubaliano hayo yatawasaidia kutekeleza malengo yao ambayo inawapa wananchi haki ya kiuchumi na kutumia fursa zilizopo katika ngazi zote nchini.
Kwa hiyo katika shughuli zetu hizo za kuangalia haki za kiuchumi ndipo ambapo tumefanikiwa kuingia makubaliano hayo na SIDO ambayo yatasaidia sana sana kwenye kusaidia makundi haya matatu yaongeze ujuzi katika minyororo ya thamani mbalimbali ambayo mwenzangu Charles ataieleza kwa uzuri.
Kuna malengo matatu. Lengo la kwanza ni kutengeneza kazi au kutengeneza ajira ambazo kwa miaka 3 malengo ni ajira 200. Kitu kingine ni kuongeza kipato cha hawa wajasiriamali ambao wanakuwepo kwenye hizo shughuli.
Naye meneja wa SIDO mkoa wa Dar es Salaam Hopness Elia amesema sekta binafsi ndio injini ya uchumi wa nchi, hivyo malengo ya FCS yanakwenda sambamba na mipango ya SIDO ya kuwainua wananchi kiuchumi kwa kuwapa ujuzi.
SIDO tunachokifanya, tunafanya mafunzo ya biashara. Ni eneo muhimu sana kwamba ili huyu mjasiriamali na mfanyabiashara akue, lazima aelewe njia za kupita katika biashara yake. Kwa hiyo eneo hilo ni mafunzo ya biashara, namna gani unaanzisha biashara, namna gani unaiendesha biashara, namna gani unairasimisha biashara. Maana vinginevyo wewe utakuwa mtu wa hivi hivi, huwezi kutoka hatua moja ulipo uende hatua nyingine.
Kutoka Dar es Salaam, Nelson Munema, Channel 10.
Vijana nchini wametakiwa kuchangamkia fursa zilizopo katika sekta ya madini kwa kushiriki katika shughuli zote zinazohusika na mnyororo mzima wa uzalishaji kuanzia migodini hadi viwandani ili kujiongezea kipato na kuinua uchumi wa nchi. Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wa ununuzi na uuzaji wa madini mbalimbali, ambapo amesema Tanzania ina migodi mingi ya madini na masoko ya madini zaidi ya 40, hivyo kupitia sera rafiki za serikali wadau wanapaswa kuwaunga mkono vijana ili waondokane na ukosefu wa ajira kwa kushiriki kwenye shughuli za kuchimba na kuuza madini.
Wawe wanane 10 wajumuike pamoja na mabenki wasaidie wafadhili kuwafungulia viwanda ya kuongezaji thamani madini, ili wawe wanachukua oda ya masonara ya Watanzania watengenezee bidhaa zao na wawe wa supplier ya jumla. Nini namaanisha? Mfano, kiwanda moja iwe Dar es Salaam, wawe supplier, wawe watengenezaji bidhaa mazuri kama tunaangalia huko nchi za nje, Dubai, India, Hong Kong, Thailand, kwa sababu wana ajira nyingi sana ongezaji thamani.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali imetoa zaidi ya trilioni 11 kutekeleza miradi ya maendeleo na hivyo amewataka viongozi wa kuchaguliwa na wale wa serikali kusimamia fedha hizo ili miradi iliyokusudiwa kuleta maendeleo yenye tija kwa wananchi iweze kufanikiwa. Akimwakilisha Waziri Mkuu, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa Livingstone Lusinde amesema hayo katika kilele cha maadhimisho ya sherehe za kutimiza miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM ambayo kimkoa yamefanyika katika wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma.
Ni sherehe ya maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM ambayo yamekutanisha wanachama na wananchi katika uwanja wa Mwenge, wilaya ya Kakonko, mkoani Kigoma. Ni miaka inayotajwa kuwa chachu ya ukuaji wa maendeleo si tu kwa mkoa huu bali kwa nchi nzima.
Chama cha Mapinduzi kimetuletea mambo mazuri sana. Hata umeme mabarabarani ulikuwa ni shida, saa hizi tuna taa za barabarani kwa ajili ya ulinzi wa usalama. Pia tunamshukuru Mungu, sekondari zimeongezeka, zimekuwa nyingi, zamani zilikuwa chache. Hata watoto walikuwa wakifaulu, ina maana sekondari walikuwa wanaenda shule za mbali, na wengine kabisa walikuwa hata hizo nafasi hawazipati. Ila kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watoto wetu wanapata Huduma ya elimu karibu.
Kwa sasa Chama cha Mapinduzi kimeweka jicho la pekee, hatutembei kwenye barabara za vumbi, bali nikitoka hapa kuelekea Kahama naingia kwenye mkeka direct mpaka Kahama, sioni vumbi yoyote ile. Umeme upo, maji yapo, bali jukumu letu kwa wananchi ili kusogeza huduma zetu, lakini zishatukaribia.
Katibu wa CCM mkoa wa Kigoma Christopher Pallangyo anaeleza utekelezaji wa ilani ya chama hicho.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ungefika pale Kigoma mjini ungeona uwanja wa kisasa wa ndege unaojengwa pale, mkandarasi yuko site. Mheshimiwa mgeni rasmi, jengo la abiria linaelekea kukamilika. Lami kutoka hapa Nyakanazi mpaka Kigoma imebaki kilomita 2 na mkandarasi yuko site. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutoka Tabora mpaka Kigoma imebaki kilomita 3 na mkandarasi yuko site.
Kisha ikafikia wasaa wa mgeni rasmi mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Livingstone Lusinde akihutubia wananchi na wanachama. Kikubwa ni usimamizi wa miradi ya maendeleo.
Mama Samia ameshafanya upande wake, ametuletea trilioni 11 bilioni 400 hapa, zimefanya kazi za maendeleo, majengo yamejengwa, hospitali zimejengwa, barabara zimejengwa. Wajibu tulionao waheshimiwa madiwani, waheshimiwa viongozi wa kuchaguliwa, ni kusimamia huduma zinazotolewa kwenye hayo majengo ziwe bora. Kujenga majengo jambo jingine, kutoa huduma bora kwenye hayo majengo jambo jingine.
Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.
Mkurugenzi mtendaji wa zamani wa kampuni ya Africa Media Group Limited, Franco Tramontano amefariki dunia. Taarifa zilizopatikana jijini Dar es Salaam zimeeleza kuwa Bwana Tramontano aliyezaliwa Desemba 31 mwaka 1941 amefariki dunia nchini Italia kwa maradhi ya mapafu yaliyomsababishia matatizo ya kupumua. Alikuwa miongoni mwa wamiliki wa kwanza wa vyombo binafsi vya habari hapa nchini, ambapo mwaka 1994 kwa kuingia ubia walianzisha kituo cha television cha DTV na baadaye kituo hicho kiliungana na kituo kingine cha CTN kuunda kampuni ya Africa Media Group ikimiliki television za Channel 10, CTN, C2C pamoja na Radio Magic FM na Classic FM. Aidha, alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa Umoja wa Wamiliki Binafsi wa Vyombo vya Habari Tanzania MOAT na mmoja wa wakurugenzi wa kwanza wa kampuni ya MultiChoice Tanzania. Raia huyo wa Italia akiwa nchini pia alishiriki shughuli mbalimbali za kijamii zikiwemo za kukuza sekta ya michezo na sanaa ya urembo pamoja na programu ya chakula iliyoitwa Telefood ikiwa chini ya shirika la Umoja wa Mataifa la Kilimo na Chakula FAO. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina. Na sasa ni habari za michezo ambako tunaelezwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mzunguko wa pili inatarajiwa kuendelea leo kwa michezo miwili itakayopigwa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora na KMC Complex jijini Dar es Salaam. Tabora United ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani itawakaribisha Namungo ya Lindi, huku Yanga ya Dar es Salaam ikiumana na Ken Gold ya Mbeya, kila timu ikishuka dimbani kusaka alama tatu muhimu kuelekea mchezo wa Yanga na Ken Gold utakaopigwa katika dimba la KMC Complex Mwenge. Makocha na wachezaji wa timu hizo wameeleza utayari wao kwa ajili ya mchezo huo.
We improved in many areas until I came.
Nadhani tumeboresha mambo mengi tangu nilipokuja, na bila shaka nahitaji kuwa makini zaidi katika safu ya ushambuliaji. Katika mechi za mwisho magoli mengi na tulipata nafasi nyingi mbele ya goli. Hii ni moja ya nguvu zetu, lakini tunapaswa kuwa makini zaidi, sababu tunataka kuwa bora katika kila kitu.
To score even more because we want to be.
Wachezaji wengi, so wachezaji nafikiri timu nzima iko sawa sawa, kasoro nafikiri Bernard Morrison ndio ana changamoto, anamalizia matibabu ili kuanza mazoezi, lakini wachezaji wote wako vizuri.
Kweli walisema na wamesajili wachezaji wengi wazoefu tofauti na msimu ambao tumecheza nao raundi ya kwanza. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni kitu kizuri na pia ni mechi itakuwa nzuri sana kwa sababu wana wachezaji wazoefu na wana wachezaji ambao wanajua jinsi gani mechi kubwa kucheza zinahitaji nini. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Na approach yao na sisi tuna approach yetu kama mwalimu tuko naye, ni mwalimu mzuri. Nadhani tutafuata approach ya mwalimu anavyotaka na yeye atakuwa aliiona mechi, kwa sababu kama aliweza kuiona mechi, maana yake atakuja na approach yake mpya na sisi tutafanya juu chini tupate.
Naam, mwisho wa taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi.